Mke wangu,
Amen.
Mbona sioni kuna kisa chochote hapa?
Patapikika, lakini tuko tunakusubiri wewe utupe hela ya mboga.
Aha, kwa hiyo shida mboga hakuna?
Ndiyo, mboga hakuna.
Sawa. Sasa nenda kajiandae, twende sokoni tupate mboga hiyo.
Sawa mume wangu.
BALAA LA MPEMBA, nasema ni Mpemba huyo, ukileta bifu naye utamjua Mpemba. BALAA LA MPEMBA.
BALAA LA MPEMBA.
Asia,
Abe kaka.
Mimi natoka na wifio, tunakwenda sokoni kufuata mboga. Sasa sio na wewe uondoke baada ya kuwa tumeondoka sisi. Unatakiwa ukae hapa mpaka tunaporejea tukukute hapa. Tunafahamiana?
Nimekuelewa kaka.
Sasa usubutu kutoka, nitakuonesha kilichomtoa kenge manyoya.
Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Tayari nimeshajiandaa, twende.
Sawa.
BALAA LA MPEMBA, nasema ni Mpemba huyo, ukileta bifu naye utamjua Mpemba. BALAA LA MPEMBA. BALAA LA MPEMBA, nasema ni Mpemba huyo, ukiweka bifu naye utamjua Mpemba. BALAA LA MPEMBA, jina lake linajulikana, akifika mtaani kimya kinatawala. Mpemba katokea Unguja mbali, sasa yupo Gita, watu wanamjua kweli. Hataki mchezo wala maneno mengi, ukimgusa vibaya utajuta mengi. Kijiji kizima kinamtaja jina, ukifika pale utasikia hadithi zina. Mpemba akipita kimya kinatawala, maana kila mtu anajua ni balaa. BALAA LA MPEMBA, nasema ni Mpemba huyo, ukiweka bifu naye utamjua Mpemba.
Sema.
Karibu.
Asante. Nyanya bei gani?
500 kwa 300 kwa 1000.
Nipangie fungu la 1000.
1000.
Kimya kinatawala. Mpemba si mtu wa masiara, akisema jambo lazima litimie mara. Anatembea kifua mbele kama simba, Wengi wanamjua kwa jina la Mpemba. Heshima yake haitaki mzaha, ukivuka mstari utapata adabu sahihi. Hivyo kaa mbali kama hujajiandaa, maana Mpemba akikasirika hakuna wa kumzuia. Ukisikia jina Mpemba, jua kuna jambo. Mtaa mzima wanajua hadithi yake, sio mchezo, sio masiara. Mpemba akifika hali hubadilika. Balaa la Mpemba, nasema ni Mpemba huyo. Ukiweka bifu naye utamjua Mpemba. Balaa la Mpemba, jina lake linatikisa. Ukilitaja tu mtaa mzima unanyamaza. Balaa la Mpemba, nasema ni Mpemba huyo. Ukiweka bifu naye utamjua Mpemba. Balaa la Mpemba.
Balaa la Mpemba. Nasema ni Mpemba huyo, kile tabifu naye utamjua.
Ulikuwa wapi?
Natoka kwa rafiki yangu.
Unanidanganya?
Hapana, sidanganyi.
Wewe kakako si alikwambia usitoke nyumbani? Unanitafutia matatizo?
Hapana,
Kakako si unamjua?
Ndio.
Haya, ingia ndani usikute nje.
Balaa la Mpemba, nasema ni Mpemba huyo. Ukileta bifu naye utamjua Mpemba. Balaa la Mpemba, Tokea Unguja mbali, sasa yupo Gita, watu wanamjua kweli. Hataki mchezo wala maneno mengi, ukimgusa vibaya utajuta mengi. Kijiji kizima kinamtaja jina, ukifika pale utasikia hadithi zina. Mpemba akipita kimya kinatawala, maana kila mtu anajua ni balaa. Balaa la Mpemba, nasema ni Mpemba huyo. Ukiweka bifu naye utamjua Mpemba. Balaa la Mpemba, jina lake linajulikana. Akifika mtaani kimya kinatawala. Mpemba si mtu wa masiara, akisema jambo lazima litimie mara. Anatembea kifua mbele kama simba, wengi wanamjua kwa jina la Mpemba. Heshima yake haitaki.